Harambee, one term, one term. Harambee, one term, one term. Guza Riggy G, guza Riggy G.
Guza stima. Guza stima.
Tunaua nyoka, tunaua nyoka.
Na mayai yake. Na mayai yake.
Nyoka ni nani?
Kasongo.
Nyoka ni nani?
Kasongo.
Mayai ni nani?
Ichung'wah.
Mayai ni nani?
Ichung'wah.
Na hapa Bahati.
Irene Njoki.
Kwa majina naitwa Simon Sankale Ole Nasieku, katibu wa chama cha DCP katika kaunti ya Nakuru. Hivi karibuni tuliona mambo yalivyofanyika kule katika Ol Kalou. We saw the reincarnation of Dedan Kimathi ambaye ni Rigathi Gachagua. We saw the reincarnation of JM Kariuki ambayo ni Senator Methu. Na mambo haya yalifanyika kule katika Ol Kalou. Sisi kama Wakenya tunafurahia sana kwa sababu heshima tutawapatia, lakini hamtatuuzia uoga, hatutaogopa tena. Na kuna mambo ambayo yamefanyika jana ambayo kama katibu wa chama cha DCP kaunti ya Nakuru ningependa kuweza kuwazungumzia. Hivi karibuni tumeona vile ambavyo party leader wetu Rigathi Gachagua amekuwa akiteswa kwa kipindi cha zaidi ya mwaka moja. Tuliona vile aliteswa kule katika maeneo ya Nyeri, tukaona vile aliteswa kule katika maeneo ya Nyandarua, tukaona vile aliteswa hata alipokuwa anatoka Marekani mwezi wa 7 pale JKIA. Tuliona vile aliteswa kule Kariobangi alipokuwa anaenda kusherehekea kiti cha MCA wa Kariobangi North. Tuliona pia vile ambavyo aliteswa na hata walijaribu kumwangamiza pale katika kanisa cha Othaya. Na hivi karibuni kuna mambo mengi yameendelea hata hapa Nakuru County. Hatujasahau vile ambavyo alivyokuwa anapanga kuja Nakuru County tarehe 27 na tarehe 28 katika maeneo kuanzia Mai Mahiu hadi kuelekea mpaka kule katika maeneo ya Subukia, vile ambavyo alivyokuwa amepata matisho ya maisha yake na hata katika msafara yake. Jana kulikuwa na mkutano uliofanyika katika Kent Mayor Club pale katika eneo la Limuru, na iliongozwa na mtu mmoja ambaye ni county commissioner anaitwa Joseph Kibet. Siku ya leo ningependa kukemea mipango ambayo inapangwa siku ya kesho. Rigathi Gachagua anatakikana kuandamana the alternative government kwenda katika Kikuyu town. Hii serikali, Ruto has panicked kwa sababu Wakenya wamesema tutaua nyoka na mayai yake. Ruto has panicked. Tunaona vile ambavyo walijaribu kumsingizia Rigathi Gachagua kwamba yeye ndiye aliua yule msichana wa Dedan Kimathi, wakajaribu kumsingizia na msichana mwingine, haikufanikiwa. Tunaona vile ambavyo walijaribu kumsingizia kwamba alinyang'anya familia Nderitu Gachagua mali yao, na tukaona vile ambavyo walianza sema kwamba hata wataleta wajane kule katika State House, lakini mwisho ilionekana kwamba hiyo yote ilikuwa ni propaganda ambayo haikufanya kazi. Rigathi Gachagua is a strong man. Rigathi Gachagua ni kama mti ya inaitwa nini? Ya mugumo. Wewe Rigathi Gachagua, simama imara na Wakenya. Kasongo, wewe utajaribu kukata huo mti wa mugumo na wembe, hautafanikiwa kwa sababu we have a strong leader in Rigathi Gachagua. Hivi karibuni tumeona vile ambavyo mnavyopanga kwanza hapo katika Kikuyu siku ya kesho. Tunaomba serikali tafadhali, tafadhali, if you want peace in Kenya, msijaribu kuvuruga Rigathi Gachagua siku ya kesho akiwa kule Kikuyu. Tumeona vile ambavyo mmoja anaitwa Ichung'wah, Kimani Ichung'wah, wakishirikiana na ile security agencies na goons katika Kikuyu constituency, vile wanapanga kuvuruga maduka, kuvuruga masoko, kufunga, kuweka roadblocks katika mabarabara, na hata kuna mambo tumesikia allegations ya kwamba they want to assassinate Rigathi Gachagua. Any attempt to assassinate Rigathi Gachagua tomorrow in Kikuyu constituency will not be tolerated in our country. Kwa sababu unaweza wekelea, unaweza fanya hivi, unaweza sema, unaweza shika matiti ya mama, lakini ukishika pale pengine kwa baba hatutakubali, kwa sababu utakuwa umeshika mahali pabaya. Na sisi kama DCP ya Nakuru County tunaambia Ruto na Ichung'wah, tuliona hivi karibuni kulikuwa na ule mwanandondi alikuwa anajifanya anaitwa Mbavu the Destroyer, alikuwa na mahanja mingi, makelele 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 makelele, hii vile ambavyo mmekuwa mkipiga piga makelele, lakini mwishowe aliweza kutandikwa vilivyo na ule ambaye anaitwa Majembe. Tunawaambia 2027 kuanzia rais, governor, senator, women rep, hata hapa Bahati na wale wabunge wetu tunasema kwamba na MCAs, wale ambao wote walisaliti Rigathi Gachagua kama mrembo na kazi hapa Bahati hii, she betrayed. She betrayed Rigathi Gachagua. Ichung'wah, wewe ndio ulikuwa team leader wa kubetray. Wewe ni kale kakunia, wale wanaitwa tugege tugunia, wale ambao wamekuwa kiongoza kubetray. Sisi tunawaambia kwamba 2027 tunasema ni wa Na tafadhali kesho.
One time.
Watakapozuru katika Kikuyu Township, William Ruto, although you have panicked, na Ichung'wah you have panicked, tafadhali spare the life of Rigathi Gachagua. Hatutaki kuona kwamba huyu ni kama Joshua. Raila alikuwa kama Moses. Yeye aliona the promised land lakini hakufika. Raila was like Moses, he saw the promised land, he never arrived. Lakini Rigathi Gachagua is our Joshua. Atatufikisha kule Canaan. Sisi mambo ya Singapore hatuna biashara nayo. Kwa sababu kama ni Singapore, ndio kama Singapore ni kuua maGen Z wameuliwa. Na Gen Z, tafadhali wakati huu chukueni kura. Msisahau 2024 June, you more than 200 Gen Zs were killed. Hatujasahau kina Rex Masai na wale wengine waliuliwa. Tafadhali Gen Zs, never forget what happened in 2024. Mujiandikishe kama Nakuru County na furahia, we are number 3 after Nairobi and Kiambu in registration of new voters. Sisi wote tuwe ka? Sisi wote tuko ka?
Kadi.
Dr. William Samoei Ruto na Ichung'wah, tafadhali, tafadhali, I'm appealing to you. Do not try to assassinate Rigathi Gachagua tomorrow, because what has been planned tomorrow is not good, it is evil. Na mimi namalizia nikisema kwamba hapo katika ukuta pameandikwa Mene Mene Tekel Peresh in 2027 Ruto na Ichung'wah na Mrembo na Kazi na Susan Kihika mumepimwa mkaonekana kwamba nyinyi ni one?
One time.
Nyinyi ni one?
One time.
Haya.